Na mimi nataka niwaahidi viongozi wa jumuiya hapa leo, tulivyokusudia mimi na wenzangu, na mimi nitakuwa kiongozi kwenye hili. Mwanafunzi ambaye atahifadhi juzuu 30, mwanafunzi ambaye atahifadhi juzuu 20, mwanafunzi ambaye atahifadhi juzuu 10 na nyinginezo, kwa mujibu wa utaratibu, kila mmoja na nafasi yake. Tutaweka mashindano ndani ya jimbo letu kwa kuanzia, na baadaye nataka vijana hao ambao wanatoka ile jimbo la Kiwani washindane hata kwenye mashindano makubwa mengine, tutawagharamia. Lakini kwanza tutaanza ndani ya jimbo kwa utaratibu ambao walimu watatushauri na mashehe wetu watatushauri. Lakini tumekusudia kuweka zawadi ambayo kila mzazi akiona mtoto wa mwenzake amepata, naamini huyo mzazi ataacha shughuli nyingi sana, atashughulikia kuhifadhisha Qur'an. Hatutaweka fedha ndogo. Tumekusudia kumfanya kijana anayehifadhi juzuu 30, 10 ama 20, basi ajisikie kwamba Qur'ani thamani yake ni kubwa sana, na huo ndio ukweli ulivyo. Na hili tutalifanya ndani ya kipindi kifupi kijacho biidhnillahil karim. Na niliongeza hapa nikasema kila mwezi wa Ramadhani, hili ni jambo ambalo tumelizoea, lakini hata walimu wa madrasa wakiniambia mara mbili kwa mwaka, sisi tutakuwa tayari. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Lakini tukasema ili mwanafunzi ahifadhi Qur'ani kuna mambo matatu yanahusika. La kwanza, mazingira ya madrasa wenyewe. La pili, mwalimu, ubora wa walimu mwenyewe. Lakini la tatu ni ushirikiano na wazazi. Tuko pamoja hapa walimu? Huyu mwanafunzi ambaye amehifadhi juzuu 30 ama 20 ama 10, kuna mchango mkubwa wa walimu husika. Hawa walimu nao si kwamba tutampa mwanafunzi zawadi peke yake, na hawa walimu waliohusika tutashughulika nao. Lakini mazingira ya madrasa wenyewe tumekusudia kuzisimamia na kuzirekebisha madrasa zetu zote. Na nimesikia hapa katibu amesema at least basi kila mwaka tutengeneze madrasa nadhani 5, kama nitakuwa nimesikia vizuri, 5. Nadhani sisi tutakwenda mbali zaidi. Nadhani tutakwenda mbali zaidi. Madrasa hizi 83 sidhani kama tunaweza tukamaliza miaka miwili hatujazimaliza biidhnillahil karim. Sidhani hata kidogo. Kwa sababu tumeweka nguvu hapa na tunaamini. Wengine watauliza pesa zote mtazipata wapi hizo? Sisi tawakkaltu ala Allah. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu hili jambo tunalolifanya ni jambo la kheri na Mwenyezi Mungu atalitia baraka.